Tigala inyi bada iretu yitu vuka iletanga mazanzi iletanga bukana iletanga mikizu iletanga mageni chekoyero chitu Vuuka FM mwoyo gumurogori goi.
I will speak as one who has journeyed with Kenya and who wishes this country well. I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first.
Tendawili, tendawili.
We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. We did it in the best interest of our country, and Kenya must move forward.
Raila atatoka kesho, Raila atakuwa 2027, anaweza kuwa hayuko.
We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. This government must do not in order to be popular or to win the next election, but because it is the right thing to do.
Kwani kuna shida na chama cha Ford Kenya. Nilijiuzulu, nikawacha chama, nikajiuzulu kwa bunge, nikarudi kwa wananchi. Ndio sababu mimi nataka kuambia kwamba mkitaka kuonyesha Wakenya msimamo sawasawa ya demokrasia, basi muwe watu ambao unaongoza na kwa mfano. Uwe mfano. Kama hutaki KANU, hutaki NDP, toka, rudi kwa wananchi, tafuta mandate. Asanteni sana wananchi.
Amageni Mbutambe Mvuka FM.
Izi dakika zibagazya kukaliko mhulizi hosi wege sundia shimbi kutako koko gendi za mageni gitu mbutambe kurondekana nukwekwera uwarange waziri munene Raila Odinga rakukuzira mukibara cha India ilitiko lya mgoroba. Inze ni Casphine Oresi.
Vuuka FM.
Abasigali bakutumikiriza tear gas kusaranya abandu kutura mu kiguti cha Kasarani dhagaga kwekolekalwa umbili gwali ni gwakoduka mu kiguti cheniviki kundi abakena babene banora ubwithangu bukwerola umbili. Kuhambane n'umwori witu Jathan Kamau abeyagezi mbega izi akuru izi kusya liba lifana.
Asante sana studio, na kama vile umesema unanipata moja kwa moja kutoka uwanja wa michezo wa Moi Kasarani, hapa ni kaunti ya Nairobi, ambapo dakika chache zimepita tumeanza kuona purukushani kati ya maafisa wa polisi dhidi ya wafuasi na waombolezaji ambao walikuwa wamefika tayari kwa kutazama na kupatia heshima za mwisho aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Na kwa sasa maafisa wa polisi imebidi watumie vitoza machozi kwa sababu wananchi walikuwa wamejaa katikati ya uwanja na pia mahali ambapo walikuwa na azimia kuweza kuweka lile jeneza. Na nikiangalia pale katikati ya uwanja kuna mtu mmoja inasemekana ameweza kujeruhiwa katika purukushani hiyo, na hatujui hatima ya huyo mwananchi kwa sababu tunaambiwa ameweza kupigwa ama ameweza kuumizwa kichwa ambapo anatoa damu kwa wingi. Na kwa sasa shughuli ya kuweza kutazama mwili wa Odinga iko katika hali ati ati, kwani unakuta kwa sasa bado mwili ushafika hapa, lakini jinsi ya kuingiza hapa ndani na wananchi waanze shughuli ya kutazama bado hiyo hatima haijajulikana. Na kwa sasa maafisa wa polisi wako katikati ya uwanja wakijaribu kuona vile hali ilivyo, lakini kwa sasa haijulikani kama hiyo shughuli ambayo ilikuwa imewaleta hapa itawezekana. Kwa hivyo mimi nimezidi kukita kambi hapa, na hii shughuli ilikuwa ianze saa 6 leo katika makao ya bunge, lakini kufikia sasa hata mwili wa Odinga haujaweza kuingia ndani ya uwanja huu ili wananchi waanze kuanza kuutazama. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunazidi kulifuatilia. Sina la ziada ila ni kurejesha usukani kwako upande wa studio. Mimi naitwa Jathan Kamau.
Nikoturako Jathan Kamau kuzieko Collins Okaka abeyage mukiguti cha Kasarani idhakogenda nende umsafara gwa Raila Odinga gwa kuduka kumara kuduka mukiguti cha emikino cha Kasarani izisa 6 kutura mukiguti chizindege cha JKIA akwibale kusa amang'ana gafana burunge embega dhedhe.
Naam, shukran sana mwenzangu. Moja kwa moja na kujia kutoka uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani, ambapo hatimaye safari ya kupeleka au kusafirisha mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga umetamatika hapa, kwa sababu ni safari ambayo ilianzia katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta majira ya saa 4 asubuhi. Imechukua msafara huu takriban saa 5 kufika hapa kutokana na changamoto kadhaa ambayo imeletwa na wingi wa wafuasi wa Odinga waliojitokeza kumwomboleza na kumpa mkono wa buriani wakati huu wa mwisho mwili wake ulipowasili hapa jijini Nairobi. Hakika haijawa safari rahisi, kwa sababu tangia tulipotoka katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ilituchukua saa nzima kutoka uwanja huo hadi nje ya lango kuu. Hapo ndipo ilimbidi seneta wa Siaya ambaye ni kakake marehemu huyo akiwa ni Oburu Oginga kuwatuliza wafuasi hawa wa Odinga ambao walikuwa na ghadhabu, walitaka wawe wakitembea aste aste mwendo wa kobe hadi makafani ya Lee, hali ambayo ilitibuka. Ilibidi sasa gavana wa Homa Bay ambaye ni Gladys Wanga aingilie kati angalau atulize joto kidogo. Juhudi zake pia zilionekana kuzaa matunda, lakini hatukupiga hatua nyingi. Ilibidi sasa tutumie namna nyingine, na msafara huu uligeuka katika barabara ya Outer Ring na baadaye ukarudi katika barabara kuu ya Expressway, ndipo msafara huu ulifululiza moja kwa moja hadi katikati ya jiji la Nairobi na kuingia katika barabara ya Thika na hatimaye kufika katika malango ya uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Katika malango haya ya uwanja wa kimataifa wa mchezo wa Kasarani, hali ilikuwa si hali tena, kwa sababu watu ambao walikuwa wamejitokeza ilikuwa ni idadi kubwa sana ya wafuasi wa Odinga. Ilibidi maafisa wa usalama kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya angalau msafara wa mwili uingie. Pindi mwili ulipoingizwa ndani, mshike mshike ukashika kasi tena. Hapo ndipo mwenzangu pia Jathan Kamau alikuwa akifuatilia, na inavyoonekana humu ndani ni kwamba hali hii itakuwa ya mshike mshike hadi baadaye, kwa sababu tunapozungumza kwa sasa hakuna kinachoendelea. Maafisa wa usalama wanazidi kukimbizana na waombolezaji ambao wamefika kwa wingi, wengi wametapakaa katikati ya uwanja huu wa mchezo wa Kasarani, lakini hadi sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea. Nikiangalia, nikitupa macho yangu upande wa pili katika eneo wanakokaa waheshimiwa, naona kuna waheshimiwa ambao wametulia, lakini hakuna shughuli yote ambayo inaendelea. Mwenzangu, nitamkabidhi mwenzangu Jathan Kamau ambaye atatueleza na kutuchorea picha kamili ya hali ilivyo katika uwanja huu wa Kasarani, kwa sababu alikuwepo na alinitangulia. Kwa hivyo kutoka hapa wacha nimkabidhi majukumu haya Jathan Kamau, lakini kutoka kwangu kwako studio.
Asante sana Collins Okaka kwako mara kuhula ko Jathan Kamau la kuibara sekizaro ketole mkiguti chenidhiki cha Kasarani wa Kenya bamanyini barasirwa izindo lyoko bakufunga mkiguti chenidhiki na bali bakodoka kozia kwero lombere gweno dugo kozieko Vincent Afande abeyage umng'od vitu yakuba mkiguti chizindege cha Jomo Kenyatta no kombarabara thenidhi da Mombasa Road ibara abakena basioma nokwikura likuza li Raila Odinga bali bakobe babeyage kondoro kombarabara kurendera korora umsafara gwa Raila Odinga neguretwa mu bunge sabari nibarendera netari umusafara gwenu gomanye nigobitira ko embarabara dhiguru koborande mu rusungu ibarabara the expressway ndukushira mbaga Kasarani. Vincent Afande kuhambane nathe akobolesa abakena daba bakubunika umwodho.
Naam, waombolezaji ambao walikuwa wamepanga foleni katika barabara ya Mombasa wakisubiri kuona msafara na mwili wa mwenda zake marehemu Mheshimiwa Raila Odinga walipigwa na butwa baada ya kugundua kwamba mwili huo Ulikuwa unasafirishwa juu ya ile Nairobi Express. Kwa hivyo wakisubiri chini, nao mwili unapita juu. Kwa hivyo wakawachwa na mshangao na kuwa ambao kwa kimombo wanasema disappointed, hawakupata kuweza kuona, lakini hawakuvunja moyo. Baada ya kugundua ama kuona mwili imepita juu ya Nairobi Express, walijipatia moyo konde ama walipiga moyo konde na wakaanza kufata mwili huo unyo kwa unyo kwa mguu hadi Kasarani, angalau wapate fursa ya kuona mwili wa Raila na kumpa heshima zake za mwisho kabla safari yake ya mwisho duniani. Kwa hivyo ilikuwa tu ni hali ambayo hawakutarajia, na ukumbuke kwanza mapema kidogo walianza kufunga barabara wakishuku kwamba mwili huo huenda ukawa umesafirishwa kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta kupitia Nairobi Express, na kwa hivyo wakaarifiwa mwili haujatoka katika uwanja wa Nyayo, ndiposa ghadhabu zao zikatulia na wakaanza kupanga foleni angalau wakiwa na matumaini ya kuona mwili huo, lakini hawakuweza kuona, bali ulipita juu ya Express nao walikuwa chini ya barabara ya Mombasa Road. Kutoka kwangu sina la ziada na kurejeshea mitambo moja kwa moja kwako. Naitwa Vincent Afande.
Sante Vincent Afande kukwiwalasa amagana gafana ezimbega zyenedhizi zya embarabara za Mombasa Road. Ichikalo cha maseneta kizila mulidara nene lya Nairobi, amaseneta bakwituliza kuhana pole dhabo mu muthinzi gukwikura likuza lya Raila Odinga sadaleta obuthinziri bugasu mu kibara kino kubitira obuteti bwibwe. Amaseneta batanji ni chikalo chikuchiringana ku dakandara ne bahana udhali kubagaboreka Raila dhaleta obuteti nende edemokrasi.
The late Raila Odinga was a darling of the people and was affectionately addressed as Agwambo, Baba, and Jakom. He connected well with his political audience, whom he carried along in his addresses, especially his use of metaphors, imagery, and football commentary, which will be dearly missed by many. He leaves behind an indelible legacy as a nationalist, peace builder, and symbol of resilience in the face of adversity. On behalf of the Senate, we pay tribute to his great departed Kenyan hero, and indeed the enigma of Kenyan politics, and convey our deepest condolences to Mama Ida Odinga, our colleague Dr. Oburu Odinga, the senator for Siaya County, the larger Odinga family, friends, and people of Kenya. May the Almighty God grant him everyone. May the Almighty God grant everyone comfort and strength during this difficult time of mourning, and may the soul of the retired Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, rest in eternal peace. Let us now stand and observe a minute of silence in his honor.
Komeda kugeneraga maseneta babulande Raila dhali omundu wokuleta obugerung'anyi n'okulwanira ezihaki z'Abakenya.
Honorable Speaker, I beg to move the following motion. That aware that His Excellency the President issued a proclamation on Wednesday, 15th October 2025, communicating the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, former Prime Minister. Further aware that the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, served as the Prime Minister of the Republic of Kenya between the year 2008 and 2013, and previously held various senior positions in government, including Cabinet Minister for Energy, Roads, Public Works and Housing, and as a long-serving Member of Parliament for Lang'ata constituency, serving 4 consecutive parliamentary terms from 1992 to 2013.
Abakenya bazela kwikura ilikuza lya warange omwimili w'echama cha ODM Raila Odinga barakwa bimile mukebara keno ne babolande umbere gwa Raila genekana gobe nugudukizwa mu bunge kuhana oludharikothe ne bemilwa n'omurondeli w'omung'odi omunene w'echama cha ODM Catherine Omanyo nende Seneta Mutobore Catherine Muma babola kudukizwa kumbere gwa Raila mu bunge kumana emithinzi jije ja kuhevu oludhari kurondekana n'obugirung'ani bw'obuteti bwedhaletera Abakenya.
Naomba Ndiyo baba ataletwa Kasarani, muangalie mumalize, lakini wacheni aletwe katika parliament. Hiyo ni the highest honor yenye mtu kiwango cha baba anaweza pewa. Msikubali baba akuje tu Kasarani na anapelekwa Lee, aje hapa parliament, hata kama tu ni 2 minutes akuje parliament. Tafadhali, tafadhali nimeomba.
Vile nchi imeamua kumpatia heshima ya juu zaidi ambayo inapewa marais, tusiharibu hiyo heshima, tukubali, tulie baba na pia tumkubalie mambo yale ambayo yamepangwa na serikali kumfanyia hiyo heshima, pia tukubali ifanywe. Ingekuwa heshima ya hali ya juu, angekubaliwa aingie bila chochote kuharibika bunge, aweze kupewa heshima yake ya mwisho.
Nagwo omuganda gw'abasakuru Bajaluo mu kaunti ya Uasin Gishu bakwithunga nende Abakenya kwikura likuza ly'owarange waziri munene Raila Odinga nibabura ekibara kino kyakugutiza omwimili nibamuruma Eldoret mu kaunti ya Uasin Gishu nibemelwa n'owendebe wabo Charles Ong'ondo bulandi Odinga alizulizwa kulwanira ikatiba ile kibara kino nokuleta emirembe n'omuchango gw'Abakenya baza bamene nibamwizuliza.
Raila wamefanya kazi kutoka nchi ya kale. Raila amelete opposition. Raila ndiyo tumefanya tuko na governors. Raila ndiyo imefanya tuko na senators. Hii tutakumbuka naye Raila kwa Kenya mzima. Mimi nitasema pole sana, pole kwa jamii na pole sana.
As a Democrat, someone who has done so much to Kenyans. All the peace that we are enjoying today is because of him. The political atmosphere that we are enjoying today, it is because of him, plus others, because he could not work alone. So it is a very hard time for all of us Kenyans as we mourn.
Nabo abimili b'Abisilamu kurwa mu kaunti ya Uasin Gishu bakwithunga nende Abakenya kwikurira ikuza ly'owarangi waziri munene Raila Amolo Odinga nibamutara kuba mwanasiasa dhaleta obugirung'anyi mbonene mukibara kino kubitira ikatiba dh'omuhiga 2010 nibamuruma n'abang'odi b'amageni Eldoret nibemilwa n'uwendebe wa Council of Imams Preachers of Kenya kutura mulibanda nene Sheikh Abubakar Bini na Hassan Kosgei abimilira bo babora Raila eraleta obugirung'ani mukibara kino.
Hasa katika Uislamu, kulipokuwa 2010 katiba inapotengenezwa, kulikuwa na mvutano mkubwa baina ya mahakama ya kadhi iwekwe kwa katiba isiwekwe, na kulikuwa karibu kugawanyike kulingana na misingi ya kidini, kwa sababu makanisa yalijitokeza wazi kama Waislamu wanapendelewa, lakini akasema liwe liwalo, mahakama ya kadhi kwa vile ilikuwa na lazima ibaki katika katiba mpya. Kwa nini nimelisema hili? Ni kumaanisha alikuwa hana udini, hana ukabila, hana njia nyingine yoyote, alilonalo ni maslahi, kila Mkenya apate haki yake kulingana ya kikatiba.
Umulizi niho handwekizira amageni gitu mbutambe zilakuliza Vuuka FM omwoyo gw'omurogori nze ni Casphine Oresi.
I will speak as one who has journeyed with Kenya and who wishes this country well. I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first.
Tendawili, tendawili.
We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. We did it in the best interest of our country, and Kenya must move forward.
Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027, anaweza kuwa hayuko.
We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. This government must do not in order to be popular or to win the next election, but because it is the right thing to do.
Kwani kuna shida na chama cha Ford Kenya. Nilijiuzulu, nikawacha chama, nikajiuzulu kwa bunge, nikarudi kwa wananchi. Ndio sababu mimi nataka kuambia kwamba mkitaka kuonyesha Wakenya msimamo sawasawa ya demokrasia, basi Muwe watu ambao unaongoza na kwa mfano. Uwe mfano, kama utaki KANU, utaki NDP, toka rudi kwa wananchi, tafuta mandate. Asanteni sana wananchi.
Gago gakaba amageni mubutambi Vuuka FM. 95.4 FM UmwoyoGwuMurogori.